Mubunge o Kiharu Ndindi Nyoro nigo bono aigerere chibesa chi'ekegancha kia NGCDF ase atebire buna nigo ebwenerete komentwa eri nario omwananchi obotambe aranyore amagenderero. Nigo atebire buna goika eserekari esomie abana bonsi bosa erio NGCDF emanya korusigwa aroro.
NGCDF is one of the ways that resources come down to the people. Na CDF inasaidia kujenga mijenzi ama majengo yale inasaidia community kwenda mbele, kama mashule, kama mambo ya security. The discussion in Kenya should not be about whether CDF should be there or not. It should be about increasing the money that comes through NGCDF. Kwa sababu wale wana decide vile inatumika ni wana Kenya wakipitia wale wamechagua kwa nyadhifa za kuwa wabunge. But nimekuwa pia nikiona mambo ya bursaries. Bursaries watu wanasema ikuwe hivi ama ipitishwe through CDF ama ipitishwe through the ministry. Mimi kama kiongozi ningesema ya kwamba the deficiencies we have in the system are the ones that necessitate interventions like bursary programs. Na kama serikali pengine inaona consolidating bursary is better, then the condition should be kama tunaweka bursary pamoja, na ingekuwa hata mwafaka mzuri sana tukifanya hiyo, fanyeni mambo ya free basic education totally free, because once you do that we will not need to give bursaries kama kwa wale wako katika shule za day school. Bursary is only there because there is no free education in Kenya. Na kama hii pesa inaweza saidia mtu wote Kenya anaingia secondary school na anasoma bila malipo, hata bursary ikiondolewa, iko makosa kweli? Iko makosa? So kama wanaweza if that is possible, then all of us could support. Na pia serikali kama wanataka hiyo maneno, wanaweza chukua hata hii pesa, ile pesa ingine inahitajika, capitation ya senior secondary schools iondolewe from 22,000 wapeleke hata 32,000. Hata wakichukua ile bursary tunapeana na watu wanasoma free ama wanafunzi wanasoma bila malipo.